Moro Online Media, the total package.
Sports Chamber. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media na karibu katika Sports Chamber ya Moro Online Media. Golikipa namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara tatu wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Aishi Salum Manula rasmi anarejea tena katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kwenda kuikabili El Merreikh ya Sudan kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Manula anazungumzia jinsi tukio ambalo lilivyotokea, lakini pia jinsi ya hali yake inavyoendelea, lakini pia anaomba Mwenyezi Mungu madaktari waweze kumfanyia wepesi kwa ajili ya kuweza kurejea kwenye kikosi na kuweza kwenda kuikabili El Merreikh ya Sudan na kuweza kupata alama za pointi 3 kwa ajili ya kuweza kujiweka vizuri katika msimamo.
Endelea vizuri na hali yangu inazidi kuimarika kama walivyoona. Niliweza kupata ajali na haikuwa ajali ndogo kwa upande wangu, kwa sababu mpaka ilipelekea kupoteza fahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali kubwa, na mbaya zaidi ilikuwa nilipoteza fahamu nikiwa juu ambapo nilikuwa kwa mpira. Hata the way ambavyo nilianguka vibaya baada ya kupoteza fahamu. Kwa hiyo nilianguka pindi ambapo nilikuwa siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu, huduma ya kwanza niliweza kupewa vizuri nikiwa pale pale uwanjani, na baada ya pale nikachukuliwa kupelekwa hospitali na matibabu nilipata mazuri ambayo ilinipelekea nikapumzishwa pale Kairuki, na siku iliyofuata saa 4 asubuhi niliweza kuruhusiwa kutoka hospitalini. Kwa sasa naendelea na matibabu, hali ya kuwa hali yangu inazidi kutengamaa, na nimebakiwa tu na maumivu ya nyuma ya kichwa, yani maumivu ya kichwa na shingo kidogo. Yes. Kwa hiyo naendelea na matibabu ili kuona namna gani madaktari wanaweza kunisaidia zaidi ili kuweza kurecover haraka na ikiwezekana inshallah kuweza kujumuika kwenye mechi ijayo inshallah.
Hivyo ndo Aishi Salum Manula ambavyo umemsikia, lakini pia umemuona yeye mwenyewe anatuambia kwamba bado ana maumivu katika shingo lake, lakini pia kwenye kichwa bado maumivu yapo nyuma ya kichwa chake. Kwa hiyo hayo ndo ya Aishi Salum Manula. Kikubwa ni kuweza kuona Watanzania mnamuombea Aishi Salum Manula kuweza kurejea katika hali yake ya zamani na kuweza kuitumikia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na timu yake ya taifa ya Tanzania. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram natumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.